Kwanza niseme Mheshimiwa marehemu Rais Mkapa, mimi ndo aliweza kunifundisha wazo la wanasema privatization. Wakati ule wanasema mashirika ya umma sasa yanabinafsishwa. Yeye ndo alifanya ubinafsishaji lakini kwa vitendo. Sasa wakati mimi nakumbuka nilikuwa darasa la 7 ndo mna zile privatization, ukiwa una pronounce hili mtu anakuangalia unaelewa nini. Sasa baadaye kuja kuanza kuvibinafsisha hivi viwanda vya serikali kwa watu binafsi, sasa tena wa ndani, ndio nikapata zana kamili ya sema ubinafsishaji upo hivi. Nakumbuka kulikuwa na kiwanda kimoja Morogoro, Moproco, Komoa, vile akachukua Azizi Abudi, Abudi akavichukua viwanda. Sasa pale ndio nikapata zana kamili ya ubinafsishaji.
Ya ubinafsishaji.
Lakini nilikuja kujifunza, sisi na kawaida wa familia zetu ilikuwa unakwenda preform 1.
Ndio.
Wakati nasoma preform 1 ndo dunia tunapewa storia ya zile za vuguvugu la mvutano wa dunia kati ya Marekani na Russia. Kipindi cha transition kile wanasema. Sasa Mkapa alichukua nchi kipindi hiko cha transition. Sasa kipindi ambacho sasa dunia kule mvutano umekwisha, kwa kila mtu anatakiwa akae ajenge nchi yake. Pale ndo tulikuwa tunaona sasa Mkapa namna gani anaijenga Tanzania. Yeye ndo mtu ambaye wa awali alikuwa ana introduce VAT TRA nafikiri wakati wake ndo introduce. Kipindi kile kwa ukimwona mtu anakudai kodi unasema, unaambia tapeli huyu au mhujumu uchumi, lakini bado zana ya kulipa kodi tulikuwa hatuna.
Haipo kwa sana.
Kwa hiyo hata wakati ana introduce TRA na VAT, watu tulikuwa tunamshangaa, tunasema urais vipi? Amekujaje? Lakini ndio zama za ukweli na uwazi. Lakini mimi nilifurahi baadaye nimefurahi kwenye kitabu chake. Baada ya kuona kwenye kitabu chake nilibahatika kupitia kwenye baadhi ya peji, nikaja kugundua kuwa sera ya ubinafsishaji, yeye mwenyewe alikiri katika kitabu chake kuwa makampuni 382 yalileta hasara baada ya ubinafsishaji. Pale ndio nikajua huyu bwana dhana ya ukweli na uwazi haizungumzi bali anaitenda kabisa.